Mimi napatikana, nalala Gwata hii wiki ya pili sasa. Gwata hakuna maji kabisa, na hakuna mradi wowote wa maji, na hakuna sijui niseme, sioni dalili kama patakuwa na maji hivi karibuni. Nilikuwa naomba watu wa RUWASA watu waniambie kwamba pale maji yanakuja lini. Na ninapozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tulipoingia nilipata bahati ya kupeleka visima zaidi ya 10. Watu wakaja wakaenda kupima pumping test, mpaka tunavyozungumza leo sijui hatima ni lini ya maji. Lakini natamani ningejua, kwa sababu sisi watu wa vijijini, na ukizingatia kipindi hiki ni kiangazi, kama tulikuwa tunategemea maji kwenye mabonde yamekauka, kwa hiyo hatuna maji.
Za maji Doma na Melela. Baada ya mabadiliko ya sheria na kabla ya sheria ya zamani, makubaliano na gharama hizi zilikuwa ni kwenye vyombo vyenyewe huko huko. Wao wananchi walikubaliana shilingi 3,500, hata kama gharama hii haiko sahihi kwa kweli. Mimi nimeshaenda kule kuona pale Doma, lakini ni kwa mujibu wa sheria iliyopita ambayo sasa hivi haipo. Tumeshaenda pale na kuna mapungufu mengi katika mradi ule uliokuwa umejengwa wakati ule. Sasa tumeanza kuupitia upya, tunataka tubadilishe mfumo. Generator lilikuwa limewekwa kwanza halikuwa sahihi, linakula mafuta, ni sasa na kuweka mashine kubwa sana kwenye huduma ndogo. Kwa hiyo wanashindwa, kwa hiyo walipandisha bei. Sasa tunachokifanya sasa ni kubadilisha utaratibu wa kuweka transformer pale, nafikiri ndio tuko kwenye utaratibu huo. Naamini bei hiyo itashuka.